Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Mtanzania Irada Mahadhi ni mbunifu wa mavazi, lakini pia yupo katika sekta ya urembo. Wakati wa uzinduzi wa ofisi yake mpya, ambapo ameajiri watu takriban 20 na kutoa fursa za ajira kwa watu wengine.
Kutokana sana na mwamko aliouanzisha marehemu rais aliyotutoka kwenye kusisitiza sana kwenye kuanzisha viwanda vidogo vidogo. So kwa kipindi hicho tulianzisha kiwanda kidogo ambacho baada ya kukua sasa tukaona iko haja ya kuweka strong base ya kiwanda kikubwa ambacho kitaweza kuproduce hivi vitu vyetu. Kwa hiyo tumeajiri watu 20. Kiwanda chetu kina watu 20 ambapo humo kuna mafundi, kuna watu wa usafi, kuna wachoraji, kuna kila yani segments tofauti tofauti. Na kadri tunavyozidi kukua, tunaona kukiona kuna haja ya hitajiko la kuongeza watu wengine, tutaongeza kulingana na uhitaji unaohitajika.
Okay, kuna kasumba labda iko kwa watu, watu wanasema vitu vizuri pekee vinatoka nje, hatuna vitu vizuri sisi, labda watu wanaamini hivyo, lakini pia tunaamini pia vipo vitu vizuri ambavyo vinaweza vikauzwa kwa bei nzuri tena ika compete na nje. Kwa upande nyinyi ikoje hiyo kwenye ubora wa bidhaa zenu?
Kama nilivyosema awali, sisi tunaichukulia kama kazi na ni kweli changamoto ipo sana katika kwenye ushindani wa masoko. Sisi tumeamua kujitofautisha kwa kuweka ubora zaidi na utofauti. Ubora na utofauti unakuja pale ambapo nikivaa Irada Style ama tukitengeneza kitu cha Irada Style hautoweza kutofautisha na any other international brand ya fashion kwenye utengenezaji, kwenye finishing ya nguo, kwenye material iliyotumika. Na mfano hai ni hichi nilichokivaa. Nikikwambia kwamba kimetengenezwa Tanzania na nimebuni Tanzania, na nikisimama mbele za watu, kwanza ninakuwa niko tofauti na watu wote. Hichi nilichovaa nina hakika dunia nzima hamna mwenye this design ambayo iko the same fabric na the same color. Kwa hiyo ule utofauti wa mteja wetu ama utofauti wetu sisi na wengine ni kumfanya mteja wetu ama mtu anayevaa brand ya Irada Style awe tofauti na watu wengine kote. Akiingia anaonekana kweli mtu kaingia anayejua kuvaa, amependezeshwa na vitu vimepangilia. Na ukiangalia ubora, nikikufunulia nguo nje na ndani ilivyo, usafi wake ni sawa wa international level, na huko ndiko tunakojiona.
Okay. Sasa unawaambiaje sasa wateja kwa ujumla watarajie nini kutoka kwenu kwa improvement ambayo mmekuwa mkifanya, lakini so far mnapatikana wapi Dar es Salaam hiyo?
Watarajie makubwa sana. Miaka 5 ijayo ya Irada Style tunataka kuwa ni moja kati ya brand maarufu na kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na jangwa la Sahara ndani ya miaka 5 ijayo. Hicho ndio watarajie. Na ubora wa vitu vyetu utazidi maradufu. Mko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye ofisi yetu mpya ambayo itakuwa ndio makao makuu ya brand ya Irada Style ambayo iko mjini Posta. Na ndani ya hii ofisi tumebeba ofisi nyingine tofauti ambazo na zenyewe ni new brands ambazo zinaenda kumcomplement huyu brand mama wa Irada Style, ikiwemo brand ya production ambayo tunazindua studio mpya kwa ajili ya kutengeneza matukio ya picha na video kwa kila mtu, lakini hususan kwa ajili ya kazi zetu hizi tunazifanya, kwa sababu urembo na ubunifu wa mavazi unaendana ana kwa ana na urekodiji matukio, picha ama picha mnato. So tunazindua pia production studio ya Iravox ambayo itakuwa inapiga picha kwa watu wa kawaida, lakini ikimlenga kabisa mteja wa Irada Style ambaye ameshapendeza kama mimi umesema nimependeza kama unavyoniona. Sasa unapendezaje na outfit nzuri kama hii bila kuwa na kumbukumbu? Tukaona mteja wetu akifika hapa makao makuu tunamvisha ama tunamshauri kitu gani cha kuvaa. Akimaliza tunampiga picha kwenye studio yetu ya Iravox. Akitoka hapo akiamua kupambwa, kupaka makeup, kwa sababu kupendeza kunaendana na sura yenye mvuto.